Nipo zangu kitaa leo, nimekutana na Bijibu nikaona sio mbaya bwana, tupige zetu story. Sema nini? Nimemkuta yupo kwa mshikaji wetu ambaye ana saluni anaitwa Choma Nyama. Ukitaka kushine kinoma noma, black nini, ukitaka kupendeza, wanafanya vitu vingi sana. Bana Bijibu ni aje?
Ah, safi mwanangu.
Kama kaa
Ah, uzima upo.
mishe zinaenda.
Mdogo mdogo tuna force ndugu yangu.
Ya, bana, kwa nini umependelea sana always kuja kwa Choma Nyama kwa ajili ya kurekebisha nywele zako?
Ah, unajua Choma Nyama mwanangu ni mtu wangu wa karibu sana.
Yeah.
Alafu isitoshe jamaa anajua kazi.
Mm,
Maana siku zote kuwa mtu hawezi enda kwa vitu vibovu vibovu, hapana.
mm,
Waje wanyaribishe kichwa vibaya.
mm,
Napendaga nije zangu kachoma nyama hapa nichore vizuri mimi kama unavyoona na kwa ni nyama sana.
mm, mm. Ah, okay. Kwa wewe kama star unapofika hapa unanyoa kwa bei zetu za kawaida au wewe ndo unaua zaidi?
Amna bei ni ile ile kama ilivyokuwa desturi. Si unajua kempo.
Ah,
Ya inatakiwa ile ile, maana bei imebadilika siku hizi inakuwa ni buku saluni zote.
mm, mm,
Kwa hiyo inakuwa hiyo bei buku, black buku, kunyoa buku, kutaka ku nani kuchora nini kama anavyonichora hapa jelo.
mm, mm, mm.
Yeah.
Unapoingia saluni kufanya marekebisho ya nywele yako kwa siku ambao umeamua leo naenda saluni kutengeneza muonekano, wewe una spend kama shilingi ngapi?
Kwa hiyo mimi najiandaga na 3,000.
Mm,
Mradi nachora nini afu black kwa mbali na kushape kabisa, kushape buku black ile na ile nyingine pale, mtu wangu wa karibu na mimi mwanangu, tumia hata maji.
mm, mm, mm.
Yeah, mradi unyama zaidi.
Okay. Kitu gani upendelea, kitu gani binafsi wewe huwa unakipenda zaidi?
Mimi napenda sana mtu anayependa anachokipenda.
Mm,
Yeah, huwa napenda sana mtu akipenda kile ambacho anachokipenda mie.
mm,
Nafikiria ni mtu wangu wa karibu sana, maana siwezi nikapenda kitu ambacho wewe
mm,
haukipendi kutoka kwangu, alafu ni force mimi nipende cha kwako, ni vigumu sana.
mm,
Penda kwanza anachokipenda, alafu mimi naipenda na mimi nitapenda unachokipenda wewe.
mm. Kitu gani bora kwenye maisha yako yote kutoka ulipozaliwa mpaka leo? Kitu gani ambacho ni bora ambacho umewahi kukiishi?
Da, nimependa sana wokovu.
Mm,
Nimependa sana kumsogelea Mungu, nimependa sana ya kuwepo karibu na Mungu sana toka nadhaliwa.
mm,
Kitu cha kwanza ambacho kimenifurahisha kwenye maisha yangu ni kujua siri ya Yesu Kristo ni nini.
mm, mm, mm.
Yeah.
Okay, tuingie kwenye career yako ya music. Tuongelee ngoma yetu mpya ambayo umetoka kuirelease soon, lakini pia tuongelee movie ambayo nimekuona ukiwa ndani yake. Ni kusema kwamba tumehama kwenye industry, tumetoka kwenye movie tumeenda kwenye tumetoka kwenye music tumeenda kwenye movie, au tunapiga vyote kwa pamoja?
Naweza nikasema kitu kimoja, tunapiga vyote kwa pamoja.
Mm,
Maana ukiangalia movie na nyimbo hizo zinaendana kama zinaingiliana fulani hivi.
mm, okay.
Alafu mimi ni baba wa familia.
Mm,
Isitoshe naishi vile ambavyo maisha yanavyonipeleka.
okay.
Licha naweza kuwa ninakosa 200, lakini ukija ndugu yangu B, kuna kazi ya sini tatu hapa, nisaidie tuigize.
Mm, mm,
Nitafanya, maana najua hiyo hela inanifanya mimi kesho kutwa nipate nguvu ya kuamka kesho sana.
mm,
Kwa hiyo najikuta nafanya sanaa na naimba pia. Najikuta nakuwa naigiza pia na naimba, lakini kitu ambacho nakipenda zaidi sana ambacho wengi wananijua ni kwenye uimbaji.
mm. Okay, tuzungumzie Kivuli.
Yeah. Ah, okay.
Idea ya Kivuli binafsi nimependa idea. As a director, ni sini gani ambayo wewe ilikupa jasho jasho ukaona mtu na mdirect afai?
Da, kwenye Kivuli nikiangalia kabisa kwenye Kivuli kuna sini nyingi ambazo zilinipatia jasho zaidi, zilikuwa cast, maana wote ambao nilikuwa nao walikuwa bado ni maloko.
Mm, okay.
Na maana kwa ilikuwa ni mara yao ya kwanza kamera kuwashwa kuonekana, ilikuwa inanipatia changamoto nyingi sana.
Mm, mm,
Naomba tu zote hizo ndevu. Naomba usitoe zote kabisa.
mm,
Yeah, ilinipatia changamoto sana hivyo. Yeah. Ilinipa changamoto sana maana wengi walikuwa bado ni maloko.
mm, mm,
Yeah, sini ya kwanza ile ya msiba.
mm.
Yeah, kuna sini ya kwanza kabisa kwenye Kivuli ilikuwa ni msiba, ilikuwa na changamoto nyingi sana ile sini.
Okay.
Na nyingine ilikuwa ni nafikiri kwenye language Language ilikuwa kidogo inahama, maana tunaonaga hizi sanaa zetu. Kipenda kuchanga Kiswahili cha Tanzania na cha Kongo inakuwa haiwezekani. Na nashauri sana wasanii wangu, ukitaka kuongea, ongea lugha ambayo unaiweza. Kama ni Kikongo wewe ongea tu. Kama ni Kibembe ambacho unajisikia wewe ongea, mradi watu wakuelewe, ujumbe ufanye ufike. Kwa bahati mbaya wasanii wangu walikuwa wanapenda kuchanga, kuta na changa Tanzania, sijui Kiswahili cha Tanzania na kichanganya vingine, ikawa analeta changamoto sana kwenye ile kazi ya Kizungu.
Okay. Tumeona kazi yetu ya pili nini inaitwa hii? Kazi ya pili Bijibu, nikumbushe. Kuna kazi ya pili ambayo mmetoa, nimeona coming soon yake.
Yeah, life si life.
Life.
Yeah.
Life inazungumzia kitu gani?
Life ni story ambayo inazungumzia maisha tunayoishi sisi hapa binadamu. Ya maana mle mna love story, mle mna maisha ambayo ni ya uhuni, wizi nini. Kwa hiyo tumegusia jamii vitu vingi sana. Maana ukiangalia kabisa kasti ya kwanza wanaokota mtoto. Ya mtoto ameokotwa pale nini? Alafu aliyeokota mtoto alikuwa anakutana na mwingine mtoto mdogo. Kwa hiyo ikalazimika kuwalea wote wawili.
Wote wawili.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto kwa wale watu ambao wanaishi na mtoto ambao si wa kwao, namna ya kuwalea. Inaongelea kuhusu jambo hapo, inaongelea kuhusu vijana, ya ile kujiona, kuchangia mademu nini. Kwa hiyo ndo ile life. Umeongelea story nyingi, maana una vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mtu kuamka, kushtuka. Yeah.
Bijibu wa kipindi kile ambacho nilikutana naye kwa mara ya kwanza akiwa msanii wa kuimba kabla hajawa msanii wa kuigiza, na Bijibu ambaye nimekutana naye leo akiwa amechanganya hivi vyote vitu viwili kwa wakati mmoja, yupi Bijibu ambaye ni bora zaidi?
Swali la kwa ngumu lakini yeah, yule Bijibu ambaye ulimuona toka zamani ndio huyu huyu, habadiliki.
Okay.
Lakini tunavyoishi miundombinu ya maisha inamfunzaga mtu kuwa na vitu vingi sana. Ya, ina maana kusema kwa yule Bijibu ambaye ulimuonaga kipindi kile ndio huyu huyu, lakini sema ndo amekuwa na vitu vipya kwenye kichwani, anakuwa na mafikiria, anaenda kufikiria mbali. Ina maana kusema kuwa kijana tunasifiwa kuwa na maono. Unaona, je, nikifanya hichi kitu kuna faida huko mbele?
Yeah.
Ya, lazima tufanye vitu ambavyo vina faida. Ya, tusifanye kwa ajili tunafanya, hapana. Ile sanaa ambayo tulikuwa tunafanya zamani tunafanya kwa ajili demo wanione, wasikaje waone najua kuimba, hamna. Siku hizi watu wanatafuta hela.
Okay.
Ya, watu wanataka hela kuishi maisha mazuri, mtoto mnunulie nguo, mke apendeze nini, usikose kula nyumbani. Hawezi kuitwa msanii afu nyumbani ukawa huna hata buku ya kununua dagaa. Unaonekana wewe sio msanii.
Okay.
Wewe ni msindikizaji.
Okay, kitu kingine, industry ya movie hapa kwetu Nyarugusu, wewe unaionaje kwa upande wako?
Mimi kama mimi naweza sema kwa nimepita changamoto sana kwenye movie.
Okay.
Ila nimekuja kuelewa kitu kimoja, sanaa inahitaji support.
Okay.
Aina yote ile, muziki na movie. Lakini mimi leo kama unaniona hapa, licha nilikuwa na direct watu na nilikuwa naandika story, ndio naweza kuandika story, lakini kuja kuna kitu kimoja kwenye sanaa. Usipokaa katika ubavu mwingine mtu ni vigumu kutoboa.
Okay.
Left nikaja kusema kwa ngoja nirudi kwanza nyuma niangalie nilifeli wapi. Baada ya kurudi nyuma nikaona sema ule Bijibu anatafuta kujitafuta mwenyewe. Wakati hajajipata jina ni vigumu. Maana huwezi ukamtoa mtu kama wewe una jina.
Okay.
Yeah. Sasa nikaja kugundua nipo na watu karibia 20 sijui na ngapi hivi ambao wananitegemea hapo chini yangu. Alafu mimi bado sijajipata. Inawezaje kumtafuta mtu na kumtoa wakati wewe hujajipata? Kwa ni ujinga.
Okay.
Sasa nilivyoona ni ujinga nikasema hapana. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu maana ndipo nafanya kazi kwa brother Joe, Jackie ya Kizazi Kipya, na kuna baadhi ya kazi karibia 4 hivi ambazo zipo mtandaoni. Ya nipo mle nashiriki. Na bado ni mtu pisi sana, amenisupport, amenifuta, ameniambia mdogo wangu jitihada tuna moyo. Maana mafanikio yanakujaga mtu hujui.
Okay.
Anayemlipaga mtu ni mwanadamu, ni Mungu si mwanadamu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo napambana sasa hivi na nafikiri mambo yatakuwa mazuri kwa mbeleni nikiendelea hivi, Mungu akisaidia.
Sawa, tunaenda kufunga mwaka Bijibu, na unafanya pati zote mbili kwenye industry mbili tofauti. Tutegemee nini kwenye industry zote mbili tofauti?
Yeah, kwenye mziki nina ngoma ambaye nimemshirikisha Samaki yule Chiba.
Okay. Okay.
Kaongea maneno ambayo yana maana sana. Ni nyimbo ya Kibembe. Yeah, hiyo ngoma natumaini Mungu akinipatia kitu ambacho Kinastahili kwa ajili yangu, basi watasikiza watu wakubwa ambao wapo katika maono yangu.
Mm. Okay. Mm.
Unaona tunasemaga unaandika nyimbo ni maono. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umeviandika ujumbe kwa ajili ya watu fulani.
Mm. Mm.
Wale watu wakisikiliza nyimbo yangu, nafikiri tutakuwa vizuri mimi na wewe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuhusu muziki sina shaka ninawaandalia vitu.
Mm.
Na kuhusu movie naweza nikasema kuwa pia maandalizi yapo.
Mm. Mm.
Lakini naweza kasema kuna kagumu kidogo, maana mimi nipo chini ya mtu. Kwa hiyo anachokifanya mtu ndio hiki kinachokifanya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo lakini nahisi kuwa kazi ipo ready, maana ananisimamia ni mtu ambaye anapenda kazi.
Okay.
Yeah, lakini sema soon tu hapa mambo watakuwa sawa.
Hichi watu wanachokiongea kwamba wewe ndio umesababisha Gatuso na Ichiba wagombane ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Yeah, unajua mtu hauwezi kumzuia akashindwa kuongea anachokitaka.
Mm.
Na siku zote kuwa ugomvi wa mtu hujui umeanzia wapi.
Mm.
Lakini unaweza kusema mimi, kumbe si mimi, labda ni wenyewe.
Mm.
Au inaweza kuwa ni wenyewe wakasema mimi, inawezekana pia.
Mm.
Lakini kugombana kwao sijui ni kwa nini, maana wote wanafanya kazi moja.
Mm. Okay.
Wanaigiza.
Mm.
Na swala la maigizo ni kitu ambacho kinaomba uhalisia wa kitu.
Okay.
Ya, nasemaga siku zote kwa ndugu zangu, maisha kwenye movie wala maisha kwenye muziki usiweke katika maisha ya nyumbani, maana uhalisia wa nyumbani ni tofauti na vitu tunavyoishi.
Mm. Okay.
Yeah. Ndio maana nikasema short kuwa
Ah, mm.
mimi sihusiani na biashara yao yote hiyo. Yeah.
Sawa, unafanya kazi na Jackson wa kizazi kipya na Gatuso Wanyanga ameonekana always akimdiss kwamba ye ni bora, kamfunika, hamwezi, siku hizi kafulia. We binafsi muono wako ni upi kuhusiana na hilo?
Mimi bwana hicho kitu kinanifurahisha afu.
Yeah.
Asante kwa kunikumbusha.
Mm.
Ipo hivi, watu wanataka uzito, wanataka ukweli.
Mm. Yeah. Mm.
Maana siku zote kuwa kipaji kinaongea, hakihadisiwi.
Okay. Mm.
Na ukiangalia anachokifanya Gatuso, si kwamba anafanya kwa ajili ya kufanya, anaiga.
Mm.
Ina maana kusema kuwa anafanya kwa ajili fulani anafanyaga.
Ni kopi ya mtu.
Yes, ni copy ya mtu.
Mm.
Na tukisema kuwa hauwezi ukasimama kwenye mwamba ule mmoja kama yule mwanaye hajafa.
Yeah.
Tusidanganyane.
Mm.
Hata zile tuzo 200 tutakupatia kwa ajili tunapanaga, lakini tuangalie uhalisia. Rayvanny akisimama kama Rayvanny, D Voice hawezi nani, ndio Mike Voice hawezi kaongea, maana ana copy.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo mpaka ule Rayvanny asikuwepo ndio wewe una nafasi ya kupata kitu. Kwa hiyo naweza kusema kitu kimoja kwa ule jamaa Gatuso, kuongea ni uongo, maana anamkopi.
Mm. Mm.
Na jamaa ana talent kubwa sana.
Okay.
Wakizazi ana talent bro.
Mm.
Yeah, tuache utoto. Kuna watu ambao wana talent na watu ambao wanaigiza.
Ni okay.
Yeah.
Ni kitu gani wewe una feel kwamba nini Gatuso Wanyanga anakopi kutoka kwa Jackson? Je, ni yale mavazi na zewe ya kuwa mzee au kitu gani kingine unafikiri una feel kwamba anakopi?
Kuangalia uhalisia, yeye anakopi vyote.
Mm. Okay.
Anakopi vyote.
Mm.
Mavazi, uhalisia, muonekano, hata pia maana body language tunaangaliaga uhusika, muonekano wa usanii ni wa kizazi kipya.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Maana yule jamaa asipokuwa na ile uhusika usanii wa uigizaji, hawezi ukamjua kama ni mwigizaji.
Mm. Mm. Okay.
Hata apite hapa watu wengi hawamjuagi kama ni yeye, lakini akivaa ile, hata DRC wengi wanafikiriaga ni wa kizazi.
Mm.
Jamaa kusema kwa yeye anakopi vitu vyote.
Mm.
Yeah, kwa ule jamaa hata mimi namjua bro. Mimi namuelewa brother wa kizazi, namfahamu vizuri.
Mm. Mm.
Yeye kwenye kuigiza ule bro anajua, si kwa kamera, si kwa live.
Mm. Mm.
Usiombe awe anaigiza live hivi, vile vipindi vya live anajua.
Mm. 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 Okay. Una nini cha kuambia mashabiki zako ambao always wanakuwa wakikusupport?
Yeah, mimi nitawaambia kitu kimoja.
Mm.
Vitu vizuri havitaki haraka.
Okay.
Na pia siku zote kuwa sanaa yetu bila wewe mimi siwezi nikaenda sehemu yoyote ile.
Mm. Okay.
Naomba kitu kimoja kutoka kwenu.
Mm.
Jamani, kuongea tunaongeaga, labda naweza niongea kauli ambayo ilikuwa ilikukwaza kwenye kuongea kwangu, utaomba utanisamehe, maana si ni binadamu.
Mm.
Lakini licha ya mambo yote, kazi tunaifanya, bila wewe mimi siwezi kafika sehemu yoyote ile.
Mm.
Lakini kama unahisi una jambo ambalo lipo kwa ajili yangu au unaonaga kazi ambayo naifanya ikakufurahisha, basi naomba support.
Mm.
Support yako kutoka kwangu ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Ya, maana ukinisupport nitafika mbali.
Haya, bwana Bijibu, niseme thanks so much kwa sababu tumeshare kile ambacho inabidi tukishare na wewe kwa mashabiki zako. Au unasemaje?
Hiyo Ubora kabisa, ndio kwenyewe kabisa hapo.
Okay, bana, niite Jijolino Starlins, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nilikuwa na chill na Bijibu na tumeshare kile ambacho inabidi mimi ni share na wewe kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya kwenye industry ya hapa kwetu Nyarugusu. Nyuma kamera ni naye J Mod. Usikose kusubscribe, like na comment, lakini pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV, ambako wajanja wote tunakutana. Tukutane next time.